Kwa majina ni Dr. Harun Warui. I work with the Heinrich Böll Foundation ambapo ninafanya kazi kama lead program coordinator of agroecology and food rights. Ningetaka kuongea hili jambo la usalama wa chakula na vile nyinyi kama wanahabari mnaweza changia katika kuelimisha wakulima wetu na pia kuchangia katika policies zile za makaunti yetu ambayo yanaweza kuwa yakichangia katika usalama wa chakula. Kwanza ningetaka kuongea katika haki ya chakula ambayo tunasema katika kitengo cha constitution yetu, katiba yetu 43C inasema umuhimu wa kuwa na food security na pia kuchangia katika availability, ule upatikanaji wa chakula na kwa njia ambayo inafaa kwa kila Mkenya. Kwa haya mambo ningetaka kusema tuko na kile kitengo ama somo la agriculture, agroecology ambacho kinahimiza vile ambavyo tungetaka kuangalia ekolojia na sisi kama afya yetu. Tukichangia haya mambo yote tuweze kuhakikisha ya kwamba tunachangia chakula ambacho kiko na lishe ya kutosha, chakula ambacho hakidhuru afya zetu, chakula ambacho tunakikuza na njia ambayo haiharibu mazingira yetu. Haya ni mambo ya muhimu sana sasa vile tunaelekea tukiona ya kwamba yale mambo tumekuwa tukifanya, tumekuwa tukitumia mbolea ambazo sio natural, mbolea ambazo ni artificial, mbolea ambazo ni synthetic, na hizi mbolea tumeona madhara kwa muda kwa mchanga wetu. Kwa ukweli hatukatai kusema ya kwamba fertilizer ama mbolea ambayo tunatumia synthetic inachangia kwa muda mfupi katika utoaji wa vyakula kutokana na mimea ambayo tunapanda, lakini in the long run tunaona kwa ule muda mrefu itachangia katika kuharibu mchanga, na hiyo ni ukweli ya kwamba, kwa sababu kwa nini kila saa mnasikia tunaambiwa mchanga ambao umetumia mbolea kwa muda mrefu tuanze kutumia lime? Hii ni thibitisho ya kwamba utumiaji wa fertilizer ama mbolea synthetic kwa muda mrefu inaharibu mchanga wetu, inaua zile organism zile ziko kwa mchanga, the flora ya mchanga, na zikiweza kuharibiwa, unaona huu mchanga hauna uhai. This is what we call soil biology, inaharibiwa. So tungetaka in the long run ku maintain ama kuzuia kuharibu hii flora ya mchanga. Kuna mambo ambayo tunachangia katika agroecology kama vile nimesema, kutimiza lengo la agroecology ni kuweza kufuata zile practices ambazo hazichangii katika kuharibu mazingira yetu na pia kutoa chakula ambacho kiko na kitadhuru afya zetu. Kwanza tumesema mambo ya fertilizer zile za kigeni. Ya pili kuna zile tunaita highly hazardous pesticides ambazo tunatumia kwa kuua kwekwe, kutibu magonjwa ama kuua wale wadudu ambao wanaharibu mimea yetu. Kuna mambo ambayo tunaweza tumia ambayo tunaita kama integrated pest management, pale tunasema tutumie less of the conventional pesticides na pia tuchangie kuintegrate yale mambo ambayo yatachangia ku reduce the load ya pest katika ama insects na magonjwa katika mimea yetu. Kwanza ni vitu kama crop rotation ambayo usipande mmea moja mahali pamoja, mixed farming, intercropping na pia tuhimize wakulima watengeneze compost, wafanye composting ya manure na yale majani ambayo yanatoka kwa shambani. Haya mambo yote tukiintegrate ndio tunaangalia kama ni agroecology. Kama kuna zile practice za agroforestry, utumiaji wa maji kwa njia ambayo hatuiharibu ama tutumii maji mengi. Hapa tunaongea ni ile tunaita conservation of water use within the farmland. So hizi ni mbinu ambazo tunaweza integrate kama wakulima na nyinyi kama wanahabari mchangie sana sana katika kuelimisha wakulima wetu na kuwa na miradi ambayo kwa station ama kwa media ambayo itakuwa inafikia wakulima ndio tuweze kupromote agroecology. Hii eneo la Marsabit na mahali kwingine ambapo tuko na nchi kavu, tunafaa tuelewe ya kwamba Ile land ama ile nchi kubwa kwa hii area ni ile ambayo wana mifugo ama wafugaji wa mifugo wanaishi. So kwa kweli niitikana na wewe, na tunafaa tuchangie katika miradi ambayo itahimizia wakulima wetu ama wafugaji wetu waendelee kuweka mifugo na ufugaji wa mifugo katika hizi nchi ama hizi area ambazo ziko na ni nchi kavu. Ni vile tunasema pastoralism ndio the most sustainable land use practice kwa hizo area. Zinachangia kwa mambo fulani, kwa sababu vile wanaenda tunapea wakati mwingine hii mimea iweze ku regenerate, iweze kumea tena. Pia tunasaidia katika uchangiaji wa kudistribute nutrients kwa mchanga, na tunaona ya kwamba practices za wakulima ama wafugaji wetu ziko very sustainable na ziko embedded na local knowledge ile wamekuwa nayo kwa jadi kwa miaka na miaka. So kile kitu ambacho tunahimiza sana kwa agroecology is local exchange of knowledge within a given system. Na ubadilishani huu wa masomo ama knowledge unachangia sana kwa sababu hii ni mambo ambayo imeweza kufanywa kwa miaka na miaka, so it has been tested over year and over the years. Ndio tunasema it's very sustainable, na ndio kama an agroecological practice tunaonelea ni vizuri sana tuchangie kusupport pastoralists pale watashindwa kuweza kutimiza hizi practices. Kitu cha kwanza, for example, in pastoral system mambo mawili yanachangiwa ni kumanage wakati wa wingi na wakati wa upungufu. Kama ni wakati wa malisho mengi, kuna vile wana manage. Kama ni wakati wa malisho kidogo, kuna vile wana manage hiyo lishe. Kwa hivyo vile tunahimizia our pastoralists wasapotiwe ni ya kwamba kama ni prolonged drought, wacha tuende kwa zile sehemu ambazo zimekonserviwa kama the drought refuge areas. Tunajua kuna kosa maji na hapo ndio tunasaidia na kuboost maji, kupelekea maji mifugo ikiwa kule. That one is very sustainable kwa sababu watakuwa na wakati mrefu wa kula lile lishe wakati kuna kiangazi ambako iko hali ya juu. Alafu tukija ni wakati huu mwingine, wacha tuone vile wakati kuna mvua nyingi, vile wataweza kuutilize zile annuals in a very sustainable manner, kama wakigojea perennial nazo ziweze kuimarika kama vile mvua inaendelea. Kwa hiyo vile ninasema ni ya kwamba tungeomba serikali zetu za county ziweze kuintegrate the traditional resource management practices of the pastoralist with the modern practices, waembed zote ndio waweze kuwa na holistic management of the pastoral system. Uzuri wa mixed farming ni ya kwamba tuko na diversity of enterprises within a farm, na hii sana sana inachangia yale mambo unaona kwa mashamba yetu kila season ama kila wakati, mfugaji ama mkulima wetu hakosi chakula kwa boma lake. Na kuna ule wakati wa boom, ule tunasemaga wakati wa high season, hapo ndio anapata sales zake zinaongezeka. Kuna hili jambo ambalo nilikuwa nimeelezea la pastoralist kuweka mixed species. Inaweza kama vile tulisema the five species, tuko na punda, tuko na ngamia, tuko na ng'ombe, tuko na mbuzi na tuko na kondoo. Kila huu mmea uko na function, may it be subsistence, may it be for revenue streams za mfugaji. Pia within those species, tuseme kama mbuzi na ngamia, wako na zile ambazo wanaweka what we call the types na ziko na function. For example, kuna zile tunaitaga high yielders, wanazitaga mirgisa kwa Gabra. Huyu ni mnyama ambaye anatoa maziwa mingi wakati wa mvua nyingi, na unaweza kupata maziwa ambayo itasaidia katika jamii na sengine hata kuuza. Kuna huyu mfugo anaitwa Ayun, ako kwa mbuzi na ako kwa ngamia. Huu Ayun ni mfugo ambaye anatoa maziwa kidogo na anaweza kuistahimili kiangazi. Kwa hivyo kama kuna kiangazi, huyu mmea atampeleka kule hakuna kule kuna chakula kidogo, na huyu Mirgisa watampeleka kule kuna malisho mengi. Kwa hivyo kwa sababu huyu it's weak animal in terms of production, I mean, in terms of adaptation ni weak. Ule Ayun ambaye ako na high adaptation wakati kuna kiangazi, watamweka kule hakuna chakula cha kutosha. So in what we call kwa mifugo tunaitaga the species diversity, both intra and inter, ni very important. Tena pia kwa hawa wafugaji wetu ama wakulima wetu wa crops, Hata hiyo ni muhimu sana kwa sababu wako na mimea tofauti tofauti ambayo itachangia katika different domestic uses in terms of a household.
Kuna hili.
Nataka tuelewe kitu kimoja ya kwamba wakulima ama wafugaji wetu wako na very clear season patterns na wanafaa wachangiwe knowledge yao kulingana, because with climate change tumekuwa na mabadiliko ya hali ya anga ambapo seasons zina shift. So with proper forecasting, wanafaa waelezewe mapema pale mvua inakujia, na pia hapa ndio tunasema tuko even with agroecological practices zikuwe embedded within our policies za county. Tunamaanisha nini? Tunamaanisha ya kwamba wakulima wasitegemee monocropping. Inahitajika ya kwamba wale wa maafisa wa kilimo wacha wasiangaliage what we call just one season. Hapo ndio tunakosea, kwa sababu mkulima ameonyeshwa tu season ikikuja ni mahindi na maharagwe. Hapana, tunafaa tuelezee wakulima wetu farming should not be embedded on a one crop cycle or a one rainfall pattern. Na hapo ndio tunakosea. Na umesikia umeuliza swali lako pale pale wanaambiwa sasa mwanze kupanda. No, wanafaa watayarishwe the whole year. Tuangalie calendar vile tumesema mambo ya diversification of crops zile wanapanda, so that kila season hata kama mvua inanyesha inapata crops ziko ready, zile zinaendelea na hiyo season. Kwa mfano hapa tumeona mmea kama teff. Teff unafanya na mvua kidogo sana. Kwa hivyo hata kama tutakuwa na rainfall failure, huo mmea utamea. Mvua ikinyesha mingi utamea. So what I'm saying is our planting season be based on the different crops that are not planted, but not be based on season as alone. Here within what we call the food chain, kila mnyama ako na role ambayo ana play. Kuna wale wanyama tunaitaga herbivores. Hawa ni wale wanyama wanakula forage, wanakula nyasi. They are very important kwa sababu wana convert ile chakula ya ile nyasi inakuwa nyama, inakuwa maziwa. Kwa hivyo wanatusaidia kuconvert, wana make hiyo nyasi ambayo ingekuwa numi kwetu inakuwa useful. Huyu mnyama ng'ombe ako na umuhimu mwingi kwa sababu sisi kama binadamu tunapata nyama kutoka hapo na tunakula zile nyama na tunapata maziwa. Alafu kuna mizoga ya hawa wanyama ambayo wakifa saa ingine hata tujui tu ile tutaimanage. Vultures, hyenas, hao ni fisi na vultures. These are the cleaning animals of the system. Kuna mifupa, kuna mizoga ndio wanachangia sana. Kwa hivyo ni jukumu letu, tafadhali nyinyi kama wanahabari, muelezee wafugaji wetu ya kwamba hawa vultures hawana madhara kwao, wanasaidia ku clean ile environment. So hii ni message unafaa wafikishiwe, na tunaelewa, tuna sympathize na wafugaji wetu kwa sababu of course hawa wanaona hawa ndege wanaongezeka kwa sababu ya maafa wakati wa kiangazi, lakini unaona ya kwamba saa ingine wanakuwa forced kuchoma mifupa juu imekuwa mingi sana. So tukiwa na vulture wanasaidia ku reduce that load ya mizoga. Okay. Ningetaka tuangalie agroforestry ambao ni upandaji wa miti katika mashambani mwetu na pia tukilinganisha na mimea na mifugo, kwa sababu unaweza panda miti ambayo inasaidia kama chakula ya mifugo, that is a fodder, na kuna mengine ambayo yanatusaidia katika mahitaji yetu pale kwa shamba, inasaidia katika kuongeza rutuba kwa mchanga, na kuna miti ingine ambayo tunaisaidia kama matunda, matawi kama mnajua shalgeta, tunaikula matawi yake, hiyo ndio, na ingine kama matunda, hapa tuko na maembe, pia tuko na avocado. Lakini ningetaka tukue very careful tukiangalia tena utumiaji wa maji. Ni lazima tuangalie yale the production factors zile ziko na umuhimu kwetu ama zile zinazosaidia hii miti kukua katika mashambani mwetu. Kuna yale miti ya ile ya kizungu ndio the exotic species ambayo kama eucalyptus ambayo kwa ukweli tunaona ni high water demanding species, lakini kuna ingine ya kiasili kama hapa Marsabit tunaona miti kama shelgeta Moringa inasaidia sana na haicompete na maji na mimea yetu. So ni vizuri sana mkulima ajue vile anapangilia hii miti, lakini iko na umuhimu mwingi sana. Hatuwezi sema miti ni mbaya, iko na umuhimu mwingi sana. Kuna ya kuni inasaidia kwa energy. Of course tunasema kunaanza practices ambazo kama jamii tunafaa tuweke katika mikakati yetu kama energy saving cook stoves ambazo zitaweza kutumia kuni kwa njia za chini. Asante.